Bila shaka uko salama na tunakutana tena kwa mara nyingine kuzungumza yale yanapaswa tuzungumze. Mashambulizi makubwa yamefanyika ya ndege za Kimarekani kwenye miji mbalimbali ndani ya Irani: Tehran, Tabriz, Isfahan, Qom, maeneo mengi ambayo yameshambuliwa na ndege za Kimarekani kwa kiwango kikubwa. Kwa hilo wanalizungumza na vyombo vya habari vinaripoti hivyo. Iraki imetangaza kusitisha kabisa uzalishaji wa mafuta. Inafuata nyayo za Kuwait ambao takriban wana siku 5 wametangaza usitishaji kamili wa uzalishaji wa mafuta. Sababu ya Kuwait walisema kuwa hawana storage, hawana tena sehemu ya kuhifadhi mafuta yao, hamna. Wanazalisha na kuzalisha, wanazalisha. Sasa kama hayatoki hawawezi kuzalisha kwa sababu watahifadhi wapi? Kwa hiyo Kuwait walitangaza kuwa wamesimamisha kwa sababu hawana storage. Lakini kingine imekuwa ni njia. Kuwait zaidi anatumia njia ya Hormuz kama alivyo Iraq. Iraki naye anatumia mfereji wa Hormuz kwa asilimia 85. Kwa hiyo usitishaji wake pia unaakisi kuwa tutayatoa, tutayapeleka wapi? Lakini Iraki anasema amesitisha kwa sababu kuna mashambulizi mawili yamefanyika kwa meli za kigeni mbili zilizokuwa ndani ya Iraq zimeshambuliwa leo. Kwa hiyo hofu ya Iraki ni usalama. Hofu ya Iraki imekuwa ni usalama. Usalama umepotea, ndio maana wameamua kusitisha. Juzi wakati Donald Trump akisema kuwa vita itamalizika hivi karibuni, bei ya mafuta ikatikisika kidogo, ikashuka. Unajua kuna wakati Trump yeye huwa haelewi ukubwa wa kauli zake. Ndio maana uwekezaji hivi sasa kwenye nchi kubwa umekuwa shida kubwa sana. Wawekezaji wakubwa wanapata tabu sana, kwa sababu uwekezaji hufata utulivu wa soko. Utulivu wa soko unafata mwelekeo wa kisiasa ulivyo. Unajua kipindi cha nyuma wafanyabiashara wakubwa, wawekezaji wakubwa walikuwa wamejiepusha na siasa. Sisi hatutaki kuwa na siasa. Wakasahau kuwa siasa inaamua maisha na inaamua kuhusu utajiri wao, inaamua kuhusu uwekezaji wao. Leo hii wawekezaji wa kisasa walioendelea, kabla ya kuwekeza nchi yoyote, kwanza wanaenda kupekua nchi hiyo, mwelekeo wake wa kisiasa ukoje, mwelekeo wake ni wa riski au mwelekeo wake uko kawaida. Mfano, angalia wawekezaji wakubwa walio Mashariki ya Kati katika kipindi hiki. Wawekezaji wakubwa walio Mashariki ya Kati, mfano waliowekeza Saudia, waliowekeza UAE, waliowekeza Qatar, waliowekeza Bahrain, Kuwait, tayari wanafikiria mara mbili mbili uwekezaji wao hapo baadaye, kuwa uwekezaji wetu hauko sehemu salama, hasa uwekezaji uliopo unaweza kusema UAE, wanapata mashaka kuwa hapa tunastahili kweli tukae hapa, kwa sababu akisi siasa ya nchi inaakisi uwekezaji wao. Kwa sasa hivi wawekezaji wengi wanaweza wakafikiria kuhusu hilo. Sasa kauli za Donald Trump zimekuwa na madhara na faida. Yaani kuna wakati kauli za Trump hutoa faida, inategemea kauli yake imetoka wapi. Trump unaweza kusema ni rais wa dola kubwa kabisa duniani, Amerika. Ndio maana uchaguzi wa Marekani hufuatiliwa kote duniani, ni tofauti na uchaguzi wote duniani. Unapokuwa uchaguzi wa Marekani, dunia nzima wanafuatilia. Huyu rais amezungumza nini kuhusu Asia? Rais amezungumza nini kuhusu Afrika? Rais amezungumza nini kuhusu Europe? Rais amezungumza nini kuhusu Middle East? Rais amezungumza, unakuwa unamsikiliza kila sehemu, anataka kujua yeye sisi amezungumzaje, atakuwa wa kwetu au atakuwa nini? Kwa sababu huyu ni rais ambaye akija, direction ya dunia au unaweza kusema direction ya ulimwengu iko mikononi mwake, ataipeleka anavyotaka. Leo hii tunanunua mafuta dola 120 kwa soko la sasa ambalo tunaweza tukafika 200 kama vile Irani wanataka. Yote hii kwa sababu ya nani? Ni sera za nje za Marekani kwa mtu huyo ambaye amekuja na mawazo yake. Licha ya kuwa kuna crew inampangia, lakini yeye ndiyo anayefanya maamuzi ya vitu vingi. Sasa kauli zake zina athari na faida. Kila kauli inapotoka inaleta athari na inaleta faida. Kawaida. Kuna wakati Donald Trump anaweza akaanza kumjibu mtu ambaye wa kawaida, lakini mtu huyo Anatembelea ile kelele za Trump wakati unamkosoa anapita. Oh, hongera zake mwanasiasa wa Marekani Ilhan Omar na Rashida Tlaib. Trump amekuwa akiwasakama sana kwenye maandiko, kwenye maneno. Leo hii nani Marekani hamjui Ilhan Omar, binti wa Kisomali, mwanasiasa? Nani alimpandisha Zohran Mamdani kuwa mwanasiasa maarufu kabisa Marekani? Ni Donald Trump. Kwa sababu nini? Alidhani anammaliza. Trevor juzi alienda anamwambia tamshtaki Trevor Noah. Wangapi walikuwa hamjui Trevor Noah kabla ya hapo? Ila kauli ya Trump iliyofanya watu wapekue kwenye mitandao, Trevor Noah ni nani? Mchekeshaji wa South Africa. Leo kila mtu anamjua. Na yeye kajua nikimgusa Trump tu analipuka. Karibu vichekesho vyake vyote anavyosimama lazima amtaje Trump. Kwa sababu Trump akiguswa kidogo analipuka. Yes, akishalipuka anakuja juu. Unampromote mwenzako, anaenda kukaa vizuri. Anakuwa yuko juu. Kwa hiyo hiyo ndio faida na hasara ya kauli za Donald Trump. Lakini hasara yake ni hii kuwa juzi alizungumza mafuta yalikuwa 119 yakashuka kwa asilimia 15 kwa ile tu kauli. Wawekezaji wakubwa wakaona kama tunapumua kwa sababu mzozo unaweza ukatulia. Irani walivyokaza hizi siku mbili tatu, mafuta yameanza tena kwenda juu. Yako juu, yameanza kwenda kule kule juu. Kwa sababu bado hakuna uhakika kuwa tunaweza kumaliza hili swala. Tunaweza kumaliza hili swala. Sasa ukitazama meli iliyoshambuliwa pale nia Basra, Iraq. Oh, hizi drone hizi ni kama uharibifu wa kunguru alivyo kabisa. Sasa kuna kitu nilikizungumza, nadhani nilizungumza kwenye mazungumzo yaliyopita kuhusu Marekani kutaka kusindikiza meli, Marekani kutaka, nadhani bado kuna ubishani unaendelea kati ya ofisi inayotenda kazi na ofisi inayoratibu sera. Ofisi ya Trump ya kisiasa inayoratibu sera, halafu kuna ofisi ya Pentagon inayofanya kazi. Taarifa inayotoka kwenye jeshi la Marekani wanasema kuwa hawana mpango kabisa kuanza kusindikiza hizo meli na hawana hiyo plani. Trump anarudia kukariri kauli yake kuwa Marekani itatoa usaidizi na usindikizaji wa meli kuvuka kwenye mfereji wa Hormuz. Jeshi linasema si salama, hatuwezi tukafanya hicho kitu. Lakini si hivyo. Kampuni za bima bado zimeendelea kushikilia msimamo ule ule kuwa haziko tayari kuweka dhamana ya bima kwa meli zote zitazovuka Hormuz katika onyo la Iran. Hawataki. Kwa nini tu riski? Hatutaki. Sasa jana ujuzi Iran ilishambulia meli ya Thailand. Nadhani jana Iran ilishambulia meli ya Thailand iliyo kwenye fukwe ya bahari inaelekea karibu na bahari ya Oman, hadi saila wake wakaokolewa na askari wa maji wa Omani. Sasa Thailand imemuita balozi wa Iran kumhoji kuwa unaweza kutuambia kwa nini mlitupiga? Kwa nini mmeshambulia meli yetu? Kwa nini? Wamemuita. Irani wanasema kuwa meli zote zinazovuka Hormuz kwa hivi sasa ni lazima zichukue authorized kutoka kwao. Yani huwezi ukavuka tu. Huwezi tu kuja unavyotaka ukavuka. No, ni lazima uwasilishe. Ukisema halafu sisi tufikirie kuwa yes, unastahili, tutakuachia uende. Sasa Thailand wanaihoji Irani kuwa kwa nini mmeshambulia meli yetu? Meli mbili zilizoshambuliwa Iraq, moja, na kuna video walitoa jeshi la Iran. Video inaonyesha milipuko hiyo walikuwa wanaipiga hiyo meli ambayo ilikuwa inapeperusha bendera ya visiwa vya Marshall, lakini ni mali ya Marekani, wameshambulia. Sasa hapa ndio pagumu. Nilikuwa nikitazama, najua Saudia hapa alikuwa anapitisha asilimia 35 ya nishati Hormuz, 35. Kwa hiyo Saudi Arabia atapitishia bahari ya pili kwa sababu anaunganishwa na bahari mbili. Mashaka yangu yakaja bahari ya pili, wale Wahuthi kama wataingilia kusema kuwa hii haipiti, kuibuka mzozo mwingine, kwa sababu Saudi Arabia anatumia bahari mbili, anatumia hii bahari ya Arabia na anatumia bahari Nyekundu. Anazo njia mbili. Kama Wahuthi wataamua kuwa meli zinazopakia kutoka Saudi Arabia haziwezi kupita kwenye mfereji wa Bab el Mandeb na kuconnect na huku ambao zinakuja upande wetu huku, kutawatumiza pia sisi, Meli zinaweza kuamua kupitia Suez, mfereji wa juu, Suez Canal. Upande wa pili wa juu unatokea Misri, Iskandaria, Alexandria, unaingia Mediterranean, pale inakuwa karibu na Ulaya. Kwa hiyo unaweza akaamua kwenda kupitia huko, lakini kama atashuka chini aje kwenye, kama mafuta anapeleka India, Sri Lanka, wapi huku au huku kwetu Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara, kazi ipo, kazi ipo. Kama hao Wahuthi wataamua kuwa sasa tunazuia, kazi ipo, hatuwezi yani. Sasa kuna mzozo na mzozo. Kuna kile kinachoendelea Iran Israeli, halafu kule kinachoendelea Israel Lebanon. Watu 700 takriban na 50 sijui wamekufa. Watu 570, sorry. Namba ya watu waliokimbia makazi yao imefika 700,000. Namba imefika 700,000. Waziri wa kigeni wa Israeli, Israel Katz, anasema tunaipa mamlaka, yani tunaipa kazi jeshi la Lebanoni kuhakikisha linawatuliza Hizbullah. Wamefanya uharibifu mkubwa jana, kwa taarifa ya Israeli walioandika, wamefanya mashambulizi makubwa sana kwenye maeneo ya Israeli sana sana, wamerusha makombora mengi sana. IDF say Radwan Force commander killed in South Lebanon. Israel wanasema wamemuua kamanda wa Radwan. Radwan ni moja ya kikosi kilicho ndani ya Hizbullah. Wanasema kikosi cha wasomi, kikosi special force cha wasomi kinaitwa Radwan, kiko ndani ya Hizbullah. Kama vile ndani ya IRGC kuna special force Al-Quds. Au Al-Quds operesheni zao ni za nje, ambao walikuwa wakiongozwa na General Qasim Soleimani, ambapo sasa hivi bosi wao ni Ismail Qaani, ambaye watu wengi wanamuhusisha na ujasusi, wengine wanasema kauliwa, wengine kafanya nini, japo hakuna taarifa rasmi zinatoka. Hata Irani wao hawatoi taarifa za moja kwa moja kuambia kazi za Ismail Qaani ziko wapi, kwa sababu kama sasa hivi wako kwenye vita ambayo inahusika nje zaidi. Tulitakiwa tusikie sana taarifa kutoka Al-Quds hivi sasa wanafanya nini. Sasa Israel wanasema wamemuua moja ya makamanda wa nini? Kamanda wa Ridwan, kikosi maalum. Waziri wa kigeni wa Israel anaagiza Lebanoni kuwa washughulikieni Hizbullah, vinginevyo tutaingia kuchukua ardhi. Yaani vinginevyo tutakata eneo la ardhi na tuingie upande wa pili wa Lebanoni. Juzi rais wa Lebanon Joseph Aoun alipeleka proposal kwa Israeli akiwaambia kuwa acheni kufanya mashambulizi, tunatakiwa tukae kwa pamoja tuone tunalishughulikiaje swala la Hizbullah kupokonya silaha. Israeli walikuwa hawajajibu. Wakati ninatoa haya maelezo, nadhani nilikuwa nikizungumza na BBC jana au juzi, nilikuwa nikizungumza hili swala. Nilisema hivi, majibu ya Israeli yatayotoka, Israeli itawaambia hivi Lebanoni, washughulikieni Hizbullah kama mnataka mazungumzo na sisi. At the same, hawa watu kama nimezaliwa nao ninavyowajua, ndio wametoa jibu hilo hilo kuambia jeshi la Lebanoni washughulikieni Hizbullah, vinginevyo sisi tutaingia na kufanya. Kwa sababu kwanza, kabla ya mzozo, Israeli alikuwa ameshatoa tahadhari, alitoa onyo kabla ya kuanzisha vita, akasema kuwa ikiwa Hizbullah wataingilia kwenye hii vita ya Irani, basi sisi tutapiga maeneo ya kiraia ya Lebanoni, ikiwemo uwanja wa ndege wa Rafik Hariri, ikiwemo uwanja wa ndege wa Rafik Hariri Beirut. Israel walisema watu 700,000 wamevuka, watu wameingia upande wa Syria, wengine wanalala mabarabarani. Kumekuwa na mashambulizi makubwa mfululizo, yale yanaitwa mashambulizi ya kukera, ya kuwakera, kuwafanya muwachukie watu fulani. Sawa. Taarifa kutoka Dubai inasema droni moja ilipiga jengo na kudondoka kwenye barabara ya Sheikh Zayed, Sheikh Zayed Road. Nadhani barabara wengi mnaifahamu. Hii ni barabara maarufu kabisa Dubai. Ile barabara kubwa inaenda Jumeirah na inatoka upande wa pili kwenye, hata kama ukiwa unatoka Deira, unatoka miji mingine huku pembeni, utapita ile barabara ambayo ni barabara kubwa, ambapo pembeni ndio kuna Burj Khalifa na majengo mengi ya kuvutia pale. Kwa pembeni kuna metro. Ile barabara inayonyoosha inakwenda Jumeirah ikiwa na laini 6 Alafu ina service road kama mbili nadhani au tatu, zile line zinakwenda na kurudi. Ile ndio inaitwa Sheikh Zayed Road. Drone imepiga juu ikashuka, barabara imefungwa kwa muda. Hii ndio hali wanayokabiliana nayo watu wa Mashariki ya Kati kwa hivi sasa. Shirika la ndege la Lufthansa la Kijerumani hili limefuta safari zake zote mpaka Machi 28 kwenda Dubai, limefuta. Wakati huo huo, serikali ya Australia imewataka raia wake wasiende UAE wala Israeli, na waliopo kama wana njia ya kutoka watoke, yani watoke Israeli, watoke UAE. Hiyo ndio taarifa iliyotolewa na serikali ya Australia. Naangalia update. Kuna shambulizi limepiga kwenye Erbil Air Defense Intercepted Drone. Kuna drone imezuiliwa ya Irani kule Erbil. Erbil ni eneo la jimbo linalojitawala ndani ya Iraq la Kurdistan, ambapo pale ni ngome ya Marekani na Israeli. Ni eneo ambalo linashuhudia sana machafuko sana katika kipindi hiki. Ni eneo ambalo linashuhudia sana machafuko katika kipindi hiki. Sasa kulikuwa kuna taarifa awali imetoka ambayo ilitolewa na Marekani, na mimi niliiona kutokana na uchunguzi uliofanywa na mashirika ya kijasusi ya Marekani, inasema kuwa hakuna uwezekano wa namna yoyote katika uchunguzi waliofanya baada ya wiki moja ya mzozo na zaidi, wanasema hakuna uwezekano wala dalili ya kuwa serikali ya Irani inaelekea kudondoka. Wanasema hakuna uwezekano. Wanasema kuwa hata kama kutakuwa kuna mashambulizi ambayo yatakuwa yameendelea kwa hivi sasa, hakuna uwezekano wa kuiangusha hii serikali. Sasa vyombo vya habari vya Marekani leo vimeamka na hii taarifa. Nadhani nilizungumza mchana kuhusu gharama ya matumizi ya kijeshi. Awali tuliambiwa ndani ya saa 100 za kwanza ilikuwa 5.8 billion dola. Taarifa ya leo ambayo imeandikwa na vyombo vya habari vingi inathibitisha kuwa Marekani imespend kwa siku 6 zilizopita dola bilioni 11.3. Dola bilioni 11.3 ambazo Marekani imezitumia huko kwenye mzozo kwa siku 6. Sasa kama siku 6 dola bilioni 11, leo tunakwenda ni 12, maanake unaifanya double. Marekani anaweza kuwa ametumia dola bilioni 20 na katika siku hizi ngapi? Na nini kimepatikana? Ameingiza kipi au kipi ambacho kime okay? Najaribu kupitia baadhi ya vitu hapa ili nikuonyeshe. Uwanja wa ndege wa Kuwait umeshambuliwa pia leo na droni. Israel imeendelea na mashambulizi yake kule Lebanoni. Iran inasema imepiga makao makuu ya Shin Bet na makao ya Israel Air Base kwa kutumia droni. Leo Irani army said it has attacked two Israel Air Base and Shin Bet headquarters in Tel Aviv with drones. Tena ni ndani ya Tel Aviv kwa drones. Wao wanasema. Iran inasema mashambulizi ya US strike hitting hospital. Mashambulizi ya Marekani ndani ya Irani niliyokuambia mwanzo, mashambulizi makali sana leo yalikuwa ndani ya Tehran na miji mingi, yameenda kupiga hospitali kadhaa. Na Italia, hii nitamalizia. Italia imesema inaenda kutoa reserve yake ya pipa milioni 9 kuzipeleka sokoni kwa ajili ya kupunguza ukali wa bei ya mafuta sokoni. Unajua, ukisikia milioni 9 unaona kama basi labda dunia imepata suluhu. Kiuhakika huu ni mchezo wa paka na panya. Saudi Arabia anaingiza pipa milioni 11.5. Amekata usambazaji kwa asilimia 35. Watu wa mahesabu tufanyieni, mimi sikufanya vizuri kwenye masomo ya hesabu. Asilimia 35 ya milioni 11.5 haipo sokoni.
Wakati huo Iraki ni mzalishaji mkubwa wa mafuta, mamilioni ya pipa anaingiza, kasimamisha kabisa usambazaji, sambamba na Kuwait, sambamba na nchi kama UAE ambaye hapitishi tena mafuta yake. Kwa hiyo unaweza ukaona tobo lililopo kwenye soko la dunia linaweza likazidi milioni 9 kwa siku. Italia anaenda kutoa reserve yake ya milioni 9 kwa siku. Sijui umeelewa? Yaani unaenda kutoa reserve ya milioni 9 kwa siku. Hali kadhalika nchi za G7 zilikuwa zimekutana zikakubaliana kuwa kila nchi zitajaribu kuingiza reserve kiasi. Kwa muda gani? Yaani mimi nimeuliza tu, kwa muda gani utatoa? Na hiyo reserve yenu itabaki kwa wakati gani? Mnao reserve ya muda gani kuweza kukava? Hakuna njia yoyote, shortcut yoyote ya kutuliza hii hali iliyopo duniani hivi sasa bila kuzungumza na Iran. Hamna. Itakuwa unazunguka, unaingia huku, unatoka, unaingia huku, lakini kiuhakika hakuna shortcut yoyote inayoleta utulivu wa uchumi wa dunia au kuleta utulivu wa ulimwengu kamili bila kuzungumza na Irani. Irani wanatoa taarifa leo kupitia kwa Masoud Pezeshkian, anasema kuwa Omani imepelekwa tena, imeambiwa tena ikazungumze na Irani kuhusu mazungumzo, na Irani wametoa masharti kuwa tunahitaji fidia halisi kwa uharibifu uliotokea, tunataka dunia iwajibike kwa kile kilichotokea, tunataka uhakikisho kuwa haya yaliyotokea hayatokuja kutokea tena. Irani wametoa masharti ya usitishaji wa vita. Haya yaliyotokea hayawezi kutokea tena kwa sababu yamekuwa yakijirudia. Mimi niishie hapo sasa hivi. Inshallah nitakuja kuzungumza nawe mara nyingine. Nimekupasha tu baadhi ya mambo mawili matatu ambayo yamekuwa yakiendelea duniani kwa siku nyingine. Asanteni, shukran sana.